والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطيعه واسجد واقترب. Kwa mara ya mwisho tuliishia katika aya ya 10 kwenye sura hii ya 96, Suratu Al-Alaq. Na leo inshallah tutaondokea kwenye aya yake ya 11 na tutasoma zinazofuata mbele yake kwa kadiri ya wakati utakavyoturuhusu. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona yule mtu anayemkataza mja wakati anaposali. Tuliishia hapo. Araaita in kana ala alhuda, waonaje ikiwa huyu mwenye kukatazwa kusali yuko kwenye mwongozo, yuko kwenye uongofu, ni haki analolitenda, au amara bitaqwa, au anaamrisha uchamungu. Anakatazwa mtu ambaye lile analolifanya ni haki, anakatazwa asilifanye, na anakatazwa mtu yale anayoyasema yana maslahi kwa watu wengine, anawaamrisha watu wamche Mungu, lakini anakatazwa asifanye hivyo. Araaita in kadhaba watawalla. Na upande wa pili sasa, kati ya anayekataza na anayekatazwa, anayekatazwa ni mtu aliyoko kwenye haki na anaamrisha wema. Sasa ikiwa mambo ndivyo kama hivyo yalivyo, huyo anayekatazwa yuko kwenye ukweli na anachokizungumza ni haki, hali ya huyu mkatazaji itakuwaje? Atafikiriwa vipi? Atahukumiwa vipi mtu anayemkataza mwingine kufanya jambo ambalo ni haki na lina maslahi, linapelekea kwenye wema na mafanikio? Na kinyume chake ni kwamba araaita in kadhaba watawalla, unaonaje na huyu mkatazaji ikiwa yeye ni muongo na kajivuna, haki kaipa mgongo, ana kiburi, hali yake huyu mkatazaji hapa itakuwaje? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi tuseme ndo hajui kwamba haya mambo Mwenyezi Mungu yote anayaona? Yani ni lugha iliyo ya wazi, si katika lugha ya mafumbo, ni plain language. Tunakoondokea mwanzo ni kwamba mwanadamu huwa na dasturi ya majivuno. Innal insana la yatgha, mwanadamu ana dasturi kawaida ya majivuno na hupindukia mipaka akachukua madaraka mikononi mwake. Ile mipaka aliyowekewa haiheshimu, kwamba fanya hili mpaka hapa na hili usifanye, hukuruhusiwa. Anapojiona ana uwezo wa lile lililokatazwa kulifanya na akalifanya, alafu akajiuliza haya ndio imekuwa nini? Basi hapa huwa ana dasturi ya kiburi kwa kujiona kwamba mambo yake anayaweza, anaweza akaamua lolote na akafanya chochote bila ya kujali itakuwa nini baadaye. Arraahu staghna, anapojiona ana uwezo, kajitosheleza, mambo yake yanakwenda kama anavyopanga mwenyewe. Akijiona hivyo lazima apindukie mipaka, aheshimu yeye mipaka ya kupangiwa, fanya hili mpaka hapa na hili usifanye. Binadamu yoyote akipata hakubali kudhibitiwa. Alafu Allah akauliza swali, araaita alladhi, kwanza akamjulisha mtu mwenye tabia kama hiyo, inna ila rabbika ruja, wewe kuwa na kiburi kadiri utakavyokuwa, fanya jeuri kadiri utakavyofanya, tupa mipaka kadiri unavyoweza, lakini Hapo ulipo uko safarini, na mwisho wa safari yako utarudi kwa Mola wako. Kama unaliamini hili au huliamini, mradi ishi unavyopenda, lakini weye utarudi tu kwa yule aliyekufanya uje hapa kwa mara ya kwanza. Inna ila rabbika ruja, hakika kwa Mola wako wewe ni mwenye kurejea. Araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona mtu ambaye anamkataza mja wakati anaposali. Yani hata kuswali pia inakuwa ni tendo la kosa, haliridhiwi na watu wengine wenye nguvu ambao ndo wamepindukia mipaka, wamechukua madaraka ambayo hawakupewa. Wanawakataza waja walioelekea kufanya yanayotakiwa wasiweze kuyafanya yale yanayotakiwa. Araaita in kana ala alhuda, unaonaje msikilizaji wa maneno haya? Yani sasa maneno yanatoka kwa msimuliaji yameelekezwa kwa msikilizaji. Araaita in kana ala alhuda, wewe msikiaji wa maneno haya, hebu linganisha hawa watu wawili. Kuna anayekataza na yupo anayekatazwa, kuna anayedhibiti na yupo anayedhibitiwa. Kwa hiyo wapime wote wawili kwa uwezo wako mwenyewe ulionao. Mtazame huyu mkatazaji huyu au huyu mwenye kudhibiti, anadhibiti au anakataza jambo ambalo wala hana uwezo wa kulidhibiti, lakini tu basi kwa sababu ya kule kujiona anayaweza yale mambo, na akiangalia uwezekano hujaribu akaona kafanikiwa kwa kiasi fulani, basi huona ni jambo jepesi na liko ndani ya uwezo wangu, nitalifanya. Kwa hiyo akaendelea na mchezo wake huo huo wa kufanya maamuzi yaliyokuwa yanapingana na irada ya Muumbaji. Araaita in kana ala alhuda, msikiaji wa maneno haya au msomaji wa kitabu hichi, unaonaje ikiwa huyu anayekatazwa anakatazwa jambo ambalo liko sawasawa kwenye uongofu, ndivyo anavyofanya na karidhiwa na Mola wake, lakini kuna mtu anamkataza, wewe unaonaje kesi kama hii? Au amara bitaqwa, au anaamrisha ucha Mungu, anakatazwa kufanya dawa, kusomesha, lakini anayoyasomesha ni mambo yenye faida kwa wanaosomeshwa, yanapelekea wao watengenekewe katika maisha yao ya kwanza na yajayo. Lakini kuna mwingine hakuridhika na mpango huo, anaudhibiti na kuukataza. Wewe pima, unamkadiriaje mtu kama huyo mkatazaji? Araaita in kana ala alhuda, ai maana yake akhbirni, hebu nijulishe, in kana hadha alabdu almusalli, ikiwa huyu mja mwenye kusali huyu, wa huwa nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu ya kushuka kwa aya hizi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa zama hizi ambazo mtume hayupo, yoyote yule anayelifanya lile la mtume akatokea mtu analikataa, unamuonaje huyu ambaye anakatazwa au anadhibitiwa? Huyu mwenye kusali huyu, mtazame wewe, halafu mkadirie. Alladhi, mtu ambaye tanhahu ani salati salihan muhtadiyan, mtazame huyu unayemkataza asisali. Araaita, yani akhbirni, nijulishe, in kana hadha alabdu almusalli, ikiwa huyu mja mwenye kusali, alladhi tanhahu, ambaye wewe mwenye nguvu uliyepindukia mipaka unamkataza huyu kusali. Tanhahu ani salati, unamkataza kusali. Muangalie ikiwa huyu unayemkataza salihan, ni mtu mwema, wewe utamkatazaje mtu mwema? Muhtadiyan, tena kaongoka, yuko kwenye mwongozo wa sawa sawa, unakubaliwa mpaka na Mola wake. Ala tariqati almustaqima, yuko kwenye njia iliyonyooka. Halafu angalia wewe unamkataza na kumdhibiti mtu kama huyu, ana sifa hizo, salihan ni mwema, muhtadiyan yuko kwenye mwongozo, ala tariqati almustaqima, yuko kwenye njia iliyonyooka, fi qawlihi wa fi'lihi, kwenye maneno yake na matendo anayoyafanya ndiyo ya sawa sawa, yameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa angalia wewe unajitia nguvu na uhodari wa kumdhibiti mtu kama huyu au kumkataza mtu kama huyu. Au amara bitaqwa, au muangalie huyo unayemdhibiti na kumkataza, muangalie na umpime kwa lile ambalo unalidhibiti na kulikataza.
Ai, maana yake au kana amiran bil ikhlasi wa tauhid. Muangalie huyu unayemdhibiti na kumkataza, ikiwa ni mtu mwenye kuamrisha mambo ya ikhlasi ya kumpwekesha Mungu na tauhidi, ya kwamba Mungu aabudiwe peke yake, matendo yafanywe kwa ajili ya Mungu na aabudiwe Mungu peke yake, ndivyo anavyosema. Daiyan ila alhuda warashadi, anawalingania wenzake waende kwenye uongofu na waelekee kwenye njia ya sawasawa. Kaifa tasjaruhu wa tanhahu, wewe inakuwaje umkataze mtu kama huyu na umdhibiti au umkemee? Inakupasa wewe binadamu, unamuona binadamu mwenzako kahubiriwa ukweli na haki, kautambua na kaukubali kuufuata, wewe ndo kwa sababu hiyo unamchukia na unamdhibiti na kumkemea. Hebu jiangalie vizuri, mtu yuko kwenye ukweli, yuko kwenye njia iliyonyooka, ana msimamo, anawaamrisha wenzake wema, ikhlasi na ucha Mungu. Wewe ndo unamkataza mtu kama huyu kweli? Unamdhibiti mtu kama huyu kweli? Fama abhalu ayuha albaghi, ni uovu ulioje unaofanywa na mtu kama yeye uliyekuwa mgomvi na muovu. Alladhi, muovu ambaye tanha man hadhihi awsafu, unamkataza mtu kufanya mambo, mtu ambaye unayemkataza huu ndo wasifu wake. Inakuwaje mtu aliyeelekea kwenye wema, wewe ndo uwe adui, awe adui kwako, umkataze na umdhibiti? Yani ni sampuli za watu ambao wamegombana na mitume na wanagombana na watu wanaoyatekeleza yale ya mitume. Ni wanadamu pia, walipaswa na wao yale wayawajibikie, lakini wao wenyewe wameyakataa na hawapendi kuona yanafanyiwa kazi na watu wengine. Kwa hiyo wako watu wa aina hiyo kwamba wenyewe wameikataa dini, halafu wanawazuia na watu wengine wasikubali dini ya kweli, dini ya Mwenyezi Mungu. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillah, watu ambao wenyewe wamekufuru na halafu wakaiwekea vikwazo na vizuizi dini ya Mwenyezi Mungu isitekelezeke. Kwa hiyo wao wanayo mipango yao, sera zao, ilani zao, wanawataka watu wafuate hizo, wasielekee kwa Mungu. Kwa hiyo yote ya Mungu yanakuwa yanadhibitiwa na hayatakiwi kuonekanwa yanastawi au yanatendewa kazi. Sasa mtu mwenye tabia kama hiyo, kama aliyokuwa nayo Firaun, na kwa mtume wetu Muhammad tabia hii alikuwa nayo huyu Abu Jahali ambaye ndo anaitwa Firaunu hadhihi al-umma, na mwingine yoyote atakayefuata njia kama hiyo, anaulizwa inakuwaje anajifanya jasiri kiasi kwamba anamdhibiti mtu aliyeelekea kwenye ukweli, yeye na wenzake wanafahamishana kufanya mambo kwenye njia iliyonyooka. Wewe ndo unawadhibiti watu kama hawa kweli? Inakuwaje? Uovu ulioje wa mtu kufanya kazi kama hii? Yaani mtu yuko kwenye ukweli, alafu atokee mwingine mtu vile vile amdhibiti, amkataze, amwekee vikwazo na afike kumtishia maisha, kusema nikikuona tu unafanya kitu kama hichi ndio mwisho wa maisha yako, koma mara moja. Ni jambo la kushangaza kweli. Hata Allah naye ndo kaliweka katika sura ya swali, araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona mtu ambaye anamkataza mtumishi wetu wakati anaposali, mja wa Mwenyezi Mungu wakati anaposali. Araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa, unaonaje ikiwa huyu anayekatazwa yuko kwenye mwongozo au anaamrisha wenzake ucha Mungu? Hali ya mkatazaji hapa itakuwaje? Aonekanwe vipi? Asifiwe, apongezwe kwa kazi yake nzuri aliyofanya, au anajitia mashakani? Aonekanwe vipi mkatazaji anayemkataza na kumdhibiti mtu aliye kwenye ukweli na anayoyafanya ya sawasawa yanaridhisha hapa mpaka kwa Mwenyezi Mungu? Na upande mwingine pia pima pima huku na huku, ikiwa aliyekatazwa ni mkweli, hali ya mkatazaji itakuwaje? Araaita in kadhaba watawalla. Na upande mwingine muangalie huyu mkatazaji. Je, endapo itakapokuwa mkatazaji yeye ni muongo, yani anapigia kampeni mwongozo wa batili, haki izimike, batili ndio ije juu. Kwa hiyo yeye ile haki kaikadhibisha na kaiweka nyuma ya mgongo wake, Anawataka watu waende kwenye batili na waitumikie batili na kuifanyia kazi. Hebu mpime na mtu naye kama huyu, mweke katika akili yako, unamtathmini vipi? Araaita, unaonaje? In kadhaba, ikiwa huyu mtu mkatazaji yeye ni muongo, ni mkadhibishaji, watawala, na ile haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kaiweka nyuma ya mgongo wake. Ai akhbirni ya Muhammadun, hebu nijulishe Muhammad. In, itakapokuwa kadhaba bilqur'ani, huyu anayekukataza wewe kusali au anayemkataza mtu mwingine yeyote mwenye kumfuata mtume kusali, yeye ikiwa haendi sawa sawa na maagizo ya Qur'ani, anafuata mwongozo gani huyu? Kwamba Qur'ani ndiyo iliyomwamrisha Muhammad asali, na Qur'ani ndiyo iliyowafunza watu wafanye vipi mpaka mambo yao yapendeze kwa Mwenyezi Mungu na yakubaliwe. Huyu anayekataza yeye anatumia mwongozo gani? Mpime. Je, ikiwa yeye kaikufuru Qur'ani, ana mwongozo gani mwingine uliomtuma aihesabu kuwa kusali ni kosa? Mwongozo upi aliyoutumia akapima kuwa kitendo cha sala ni kosa na lazima wadhibitiwe wenye kusali? Wa a'rada anil imani, na baada ya kukataa kuongozeka kwa Qur'ani, imani ya kumwamini Mungu mmoja kaipuuza, kaiweka nyuma ya mgongo wake. Akadiriwe vipi mtu kama huyu? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi hajui kwamba Mwenyezi Mungu anaona yote haya? Yote yamezalikana na kauli inayosema innal insana la yatgha arraahu staghna, mwanadamu hii ndo tabia yake, lazima awe jeuri na apindukie mipaka, haheshimu ile hadhi na kiwango alichowekwa yeye, anayadai madaraka ya juu zaidi, wala ambayo si saizi yake. Yeye ndo hutaka awe Mungu sasa, badala ya yeye kuwa kiumbe afuate ya Mungu aliyemuumba. Hutaka madaraka ya juu zaidi. Wakati gani? Arraahu staghna, anapojiona kajitosheleza, ana elimu ya kutosha, pesa nyingi, ana wafuasi, cheo chake kinathaminiwa na kutambuliwa, kauli yake ni sharia kwa watu wengine, lazima anakuwa na fujo mtu kama huyo. Kwamba yeye mambo hayo anafanya mwenyewe, anajua cha kuhalalisha na cha kuharamisha, anajua kinachofaa na kisichofaa, lakini hatumii kigezo cha hayo mwongozo uliotoka kwa Muumbaji, anajiamulia mwenyewe. Sasa kwa hakika huwa kachupa mpaka na anafanya mambo yanayohatarisha maisha yake yajayo. Kaifa, inakuwaje? Tazjaruhu wa tanhahu, unamkemea mtu anayefanya mema na kumkataza asifanye hivyo, inakuwaje? Fama abhalu ayuha albaghi, inakuwa ujinga ulioje kwa mtu muovu kama wewe. Alladhi tanha, ambaye unamkataza, man, mtu ambaye hadhihi awsafuhu, hizi zilizotajwa hapa ni sifa zake, salihan muhtadiyan ala tariqati almustaqima fi qawlihi wa fi'lihi, ni mtu mwongofu tena aliyeongoka mwema, yuko kwenye njia iliyonyoka, anasema maneno sawasawa na anapita njia inayofaa. Wewe unamkataza. Yaani wako watu kwa dini yao tu yanawapata maafa makubwa duniani na wanavunjiwa heshima, hawathaminiwi, hawaheshimiwi, na kila lililokuwa ovu ndilo wanalotupiwa watu wa aina hiyo. Na wanaofanya hivyo ni binadamu vile vile ambao na wao walikuwa wanalazimika waelewe hadhi yao kwamba ni viumbe na lazima wawe na heshima kwa muumbaji wao, lakini wao walipotoka kwenye njia iliyonyooka wanakuwa sasa ni maadui, wanapambana na watu ambao wanaithamini na kuitendea kazi njia iliyonyooka. Abdulillahi, mja katika waja wa Mwenyezi Mungu, mja wa Mwenyezi Mungu, muhtadin munibin, ambaye ni mtu mwongofu anaelekea kwa Mola wake, lakini ndo anadhibitiwa na kuwekewa vikwazo. Da'in ila alhuda warashadi, analingania na wenzake kuwaelekeza kwenye mwongozo na mambo yenye kufaa yaliyonyooka. Wama ajabu hadha, ni mtu wa kustaajabisha alioje mtu wa aina hii anayemdhibiti mtu mwema kama huyo, ni jambo la ajabu lilioje. Thumma aada alkhitab, kisha yakarudi mazungumzo, Likhitabi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kumsemeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, araaita in kadhaba watawalla, hebu mpime huyu mkatazaji, umkadirie katika kipimo, mizani ya akili yako, mkadirie huyu mtu akiwa yeye ni mkadhibishaji na mtu aliyejivuna, aliyeasi kwa Mwenyezi Mungu, haki ya Mola wake kaipa mgongo, anajiaminisha vipi huyu? Kipi kinachomfanya afikie kuwa na hatua kama hii? Ai akhbirni, hebu nijulishe, ya Muhammadun, ewe Muhammad, in kadhaba bilqurani, ikiwa huyu anayekukataza wewe kusali yeye anakadhibisha kisomo kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu, wa a'rada anil imani, na imani ya kumwamini Mungu kaikataa, yeye hali yake itakuwaje mtu kama huyu? Ana uwezo kweli wa kwenda kupambana na Mwenyezi Mungu? Ana nafasi kweli ya kwenda kujitetea mpaka akasalimika kutokana na maovu aliyoyafanya? Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi tuseme mpaka sasa hajui kuwa Mungu anayaona yote haya? Aangalie ulimwengu na maajabu yake ya kimaumbile kuanzia mbinguni mpaka ardhini, halafu amtathmini aliyeujenga ulimwengu na kuufanya uwiano wa viumbe vilivyomo ndani yake, jinsi vilivyokaa katika utaratibu na mpango wa kutegemeana. Mambo yote yanakwenda vizuri kutokana na ufundi aliyoutumia muumbaji. Hawezi kupima mwenyewe huyu binadamu kutokana na kila udhaifu alionao, akajua kwamba Bwana aliyeujenga ulimwengu huu na kuusimamia ukawa unakwenda kama unavyokwenda, anayaona yanayotendeka ndani ya huu ulimwengu. Hajui hili binadamu, hajui kwamba Allah aliyeumba ulimwengu na akaweka vilivyomo ulimwenguni katika namna ya peke yake ya kitaalamu, anajua yanayotendekana hapa ulimwenguni, yakiwemo na haya ya kwamba kuna wengine kweli wanaikataa kwa kupalilia na kustawisha uongo, haki wanaidhibiti kwa ajili ya kuimarisha na kukuza batili zao. Hawajui hawa kwamba Mungu yote anayaona. Yaani wanafikiria ndo wako wenyewe peke yao hapa na mambo yatamalizika kama wanavyoyapanga wao. Haiwezekani. Hayawi mambo kama wanavyoyapanga wao, ila yatakwenda kama alivyoyapanga mwenyewe mwenye ulimwengu, ambaye ndo kaleta maelezo kama haya kwa watu wenye akili na wakaruzukiwa imani, basi wanakuwa wanafahamu na lazima wawe na adabu kwa muumbaji wao, waelewe hadhi zao kuwa wao hawawezi kukiuka zaidi ya kuwa ni viumbe, na lazima watoe heshima kwa muumbaji wao. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hajui huyu mtu muovu anayewadhibiti watu wema wenye kufanya ibada, hajui kuwa Mungu anaona haya? Hajui, sababu yeye ni afandi, kapewa kazi, basi anafanya kazi zake kama askari, anasikiliza kauli ya kiumbe mwenziwe na anainyenyekea, lakini hajui hadhi na heshima ya kauli ya muumbaji. Kwa hiyo anaweza akaingia msikitini, Qur'ani msahafu, yeye akapiga buti ukatawanyika kule, lakini akakuweka ndani kwa kutokuheshimu bendera wakati inapoteremshwa, kwamba bendera kwake ya taifa lake muhimu zaidi kuliko hayo maneno ya Mola wake. Kaambiwa yeye atetee hizo heshima za viumbe, lakini heshima ya muumbaji haijulikani. Wanatumiwa watu vibaya kuwadhibiti watu ambao wako kwenye ukweli na wanayoyafanya ndiyo yanayo maslahi ya hapa na tunakokwenda. Lakini kwa sababu watu wako katika nafasi ya kwamba wanaona mambo yao yanakwenda kama wanavyopanga wenyewe, hawaelewi heshima wala hadhi ya muumbaji katika ulimwengu huu. Wanaona wao wako free kufanya vile ambavyo wenyewe kwa taaluma zao wanaamua, wanapanga na kutoa maamuzi. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, ai alam ya'lam dhalika shaqiyu, hivi huyu muovu wa aina hii tuseme hajui anna Allaha mutali'un ala ahwalihi, kwamba Mwenyezi Mungu anaona hali zake zote, popote alipo na vyovyote alivyo, anajulikana, yuko wazi, hakuna ambalo atafanya likawa linapotea halitopatikanwa tena. Anayoyafanya yote yamedhibitiwa, na kwa hayo ndio atakuja kulipwa. Kwa nini hawi na tahadhari? Kwa nini hajihurumii? Alam ya'lam dhalika shaqiyu, hivi muovu kama huyu tuseme ndo hajui? Kwa hiyo hiyo akili yake aliyonayo leo ndo tuseme hajui anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu mutali'un ala ahwalihi, anazijua hali zake zote, anamjua akiwa mheshimiwa, Mwenyezi Mungu anamjua mja wake akiwa mheshimiwa, lakini uheshimiwa wake haujazidi ule wa Mungu, lazima amheshimu Mwenyezi Mungu. Anamjua Mwenyezi Mungu mja wake akiwa tajiri, lakini utajiri wake hajamzidi Mwenyezi Mungu, lazima bado amheshimu Mola wake. Anamjua mja wake akiwa msomi sana, kaja duniani hajui chochote, Mungu ndo aliyemuumba vile, basi hajui hata heshima ya Mola wake, anajiona yeye ndo anajua zaidi hata kuliko Mungu. Hapaswi binadamu kuwa hivyo, kwamba hata la Mungu halielewi, analithamini alilolipanga yeye na wenzake. Hivyo kabisa mwanadamu hastahiki kufikia huko. Alam ya'lam, hajui dhalika shaqiyu, muovu wa aina hiyo, anna Allaha mutali'un ala ahwalihi, kwamba Mwenyezi Mungu anaziona na kuzijua hali zake zote. Muraqibun li af'alihi, hajui kwamba Mwenyezi Mungu anafuatilia na kuhifadhi matendo yake yote. Wewe unatenda, lakini unachokitenda kimehifadhiwa, unachokitenda kimehifadhiwa. Na hivi ambavyo wewe unatenda ndivyo utakavyokuja kuonyeshwa, kuhesabiwa kwavyo na kulipwa. Kwa nini huchukui tahadhari ukafanya vizuri? Jeuri yako hii mwisho wake itakupeleka wapi? Nani hasa ambaye umeamua kugombana na kupambana naye unamuweza? Maana kuona unapambana na Muhammad au watu wanaomthamini na kumpigia debe Muhammad, we unaona unabishana na viumbe wenzio, lakini kabisa unakuwa umekosea. Muhammad katumwa. Kwa hiyo kulikataa alilokuja nalo aliyetumwa ni kumkatalia huyo aliyemtuma huyo mtume au mtumishi wake, na wanaomfuata huyu vile vile yale sio yao, ni njia hiyo hiyo. Unamkataa yule aliyeyaleta na akasema yafikishwe kwa watu, na watu wakishayapokea wayatendee kazi. Kwa hiyo mtu huona anawakomoa watu, wakamate wale, uvunje ule msikiti wa wote, alafu waeke ndani. Taka gani tuwape? Wewe waeke ndani mpaka nitakapokuja mwenyewe. Akina Firauni wako wengi, hao wa zamani na wengine wanaendelea kuzaliwa tu kila siku. Kwa hiyo huona wanawakomoa watu, hichi wanachokipigia debe, wanachokifanyia jitihada kikwame, na hichi tukikuruhusu kikaja juu, itakuwa sisi mambo yetu yatafeli, tutakuwa sasa hadhi na heshima zetu zimetoweka. Kwa hiyo kwa kulinda heshima yake yeye, heshima ya Mungu yote aiporomoshe, aitie guniani, ili yeye ndo awe mheshimiwa. Lakini anaulizwa, hajui kwamba haya mambo yake yote yanaonekanwa, na hafahamu kwamba ndo kwa sababu ya mambo haya yeye atakuja kukutana na Mola wake ahesabiwe na alipwe. Hajui hili. Anajua anna Allaha muraqibun li af'alihi, Mwenyezi Mungu anafuatilia matendo yake, yanahifadhiwa na yanaorodheshwa na kuhifadhiwa, atakuja kulipwa kwa hayo. Wasayujazihi alaiha, Mwenyezi Mungu atakuja kumlipa mja wake kwa haya anayoyafanya duniani. Leo mheshimiwa, leo tajiri, leo msomi, lakini kaamua uheshimiwa wake, utajiri wake, usomi wake apingane na muumbaji wake. Sasa siku ya kuja kukutana na huyo muumbaji wake, wakauhojiana masala na akapaswa awajibike, atachukua hatua gani na atafanya nini? Hajui matokeo ya kitakachokuja baadaye. Wailahu, ole wake mtu kama huyo. Ma ajhalahu wa aghbahu, kipi kilichomfanya awe mjinga kiasi hicho? Au kwa maana nyingine ni ujinga ulioje wa mtu wa aina hii na uovu ulioje wa maamuzi aliyoyachukua. Ni mtu kafanya mambo maovu na kwa hakika ni mjinga sana. Maana kupambana na usiyeweza kupambana naye ni ujinga. Thumma radaahu wa zajarahu, kisha Mwenyezi Mungu akamkanya na kumkemea mtu mwenye kufanya maneno kama hayo, kamtaka azinduke, awache mara moja tabia mbaya. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu, kalla, hii si tabia njema, azinduke mwanadamu na awache mara moja. Kalla, hii si tabia njema, azinduke mwanadamu na awache mara moja. Tabia kama hizo hazina mwisho mwema, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, sisi hatutoi adhabu mpaka tupeleke ujumbe kwanza. Kwa hiyo watu wote wanaweza wakatenda makosa na halafu wakapewa fursa ya kwamba wakapelekewa mtu wa kuwakataza na kuwafahamisha yale makosa, watakaojirekebisha pamoja na kuwa walikosea zamani wanaweza wakasamehewa.
Na watakaodumisha jeuri yao pale pale na wakafanya mikakati ya upinzani, hawa ndio wanaostahiki kuadhibiwa. Firauni kafanya maudhi na dhulma nyingi kabla ya kupelekwa Musa, lakini Mwenyezi Mungu bado akauhifadhi ufalme wake, akaendelea kubakia katika madaraka yake, hakumuadhibu kwa lolote. Akapelekewa mjumbe na ujumbe maalum na miujiza mjumbe huyo kapewa, vielelezo vya kuthibitisha ukweli wa ujumbe aliopewa. Lakini bado yule bwana akazidi jeuri, hakutaka kukubali chochote katika maagizo aliyopewa. Baada ya muda mrefu na miaka mingi kupita, basi ikaonekana huyu ni fungu la kukosa, hategemewi kujirekebisha. Ndipo ilipochukuliwa hatua dhidi yake. Kama angelikubali ukweli baada ya kufahamu, baada ya kumfikia, yote ya nyuma angekuwa ni yenye kusamehewa. Wengi ambao walifanya maudhi ya kupita kiasi, lakini walipokuja kukubaliana na ukweli wakasamehewa na wakawa na mwisho mwema. Kwa hiyo na hapa, pamoja na kwamba watu wanayo matendo haya mabaya, lakini bado Allah ameweka wazi fursa zile za tauba na istighfari, watu wajirekebishe ili wapatane na Mola wao, ili mwisho wao uwe mzuri. Yaliyopita katika makosa yao yatakuwa ni yenye kusamehewa, lakini wale ambao wanafikiwa na ujumbe na bado wakaimarisha jeuri na dharau, basi mwisho wao unakuwa mbaya. Kwa hiyo katoa ila na aibu au ubaya wa tabia ya mtu kuwa na kiburi mpaka kuyakataa au kupinga maagizo ya Mola wake. Lakini bado iko fursa ya kwamba baada ya mtu kufahamu ukweli na kujua udhaifu wake na kujua kuwa analolifanya si kadiri yake, anapojirekebisha Mwenyezi Mungu yuko tayari kupatana naye, anamsamehe. Kwa hiyo kalla la illam yantahi, awache mara moja na akome kufanya hivyo. Lakini endapo hatokoma, sharti ya kuadhibiwa kwake ni kwamba anaondoka dunia hii hajakoma bado, anaondoka mkoseaji. Lakini akikoma, basi Mwenyezi Mungu hana kinyongo, hana kisasi cha kusema huyu kwa alionitendea huyu simsamehe, simsamehe. Hapana, kama hatokoma, la illam yantahi, kama hatokoma mtu mwenye dasturi na tabia kama hizi. Na kuna maneno wamesema wanawachuoni kwamba kuna watu wamefanya dhulma sana halafu wanaenda peponi. Yani wamefanya dhulma sana ya aina halafu wameenda peponi. Na kuna wengine wamefanya ibada sana halafu wanaenda motoni. Yani inategemea na mtu resi hizi anavyomalizia. Na mifano yote kwenye Qur'ani imewekwa wazi kwamba wengine wanaanza vizuri, wanatia moyo, lakini wanapata mitihani migumu, mwishoni wanafeli. Yani anatoka huko nje chini huko, maskini ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia kasoma chuoni, mtu mwema, anafanya ibada, alimradi anajua kuomba dua, kuomba istighfari, lakini baadaye huja akapewa mtihani, sijui jaza bwana fomu, watu wamempenda kule kwao, jaza fomu tutakupigia kura. Akaja akalewa madaraka na akaingia katika mifumo mibaya, akatoka kabisa kwa Mungu, akaanza sasa kufanya mambo ya kishenzi, dini yote akaitupilia mbali. Kwanza akadharau ibada, kwa sababu ndo ana majukumu mengi sasa akapewa, yuko busy. Halafu huzama katika dunia, akawa na yeye anayafanya yale ambayo wanayafanya watu wa dunia. Atamdharau mkewe aliyetoka nao kwenye umasikini, akadhalilisha na watoto wake, akaanza sasa kustarehe na mabibi wa mjini. Alikuwa shekhe ustadhi, lakini sasa dunia imempa uso na yeye ni mtu aliyeendelea, anaheshimiwa, lazima akubaliane na mila za watu walio pamoja na yeye. Kwa hiyo kaondokea vizuri, lakini baadaye kaja kuharibika mwishoni, na haiwi sababu kwamba alikuwa mwema tutazingatia yale yake ya zamani. Kamalizia vibaya, kafeli. Kwa hiyo hawezi kupata ushindi, hawi ni aliyefanikiwa. Na mwingine kaanza vibaya, fujo rafu huko nyuma anakotokea, lakini bado katika wakati mwafaka alikuja kutanabahi, akasawazisha makosa yake, akamalizia vizuri, anasamehewa yote ya nyuma na anakwenda peponi. Kwa hiyo pamoja na kurekebisha, Mwenyezi Mungu alikotumia lugha ya kurekebisha, ikiwa haikusaidia, kama hawakomi wakaendelea hivyo hivyo kuenzi madaraka yao, mali zao, elimu zao, mikakati yao mpaka siku ya kufa. Basi hapo tena hakuna excuse. Wanaondoka hapa wakoseaji, na kule wanakokwenda hamna tena nafasi ya kujirekebisha, hamna toba huko inayosikilizwa, wala hakuna astaghfirullah itakayokuwa inafanya kazi. Kalla la in lam yantahi ay liyartada hadha alfajir, na azinduke upesi mtu mwenye maovu ya aina hii, mtu muovu mwenye uovu wa aina hii, ya kwamba ile kheri kwake yeye ndo shari anaidhibiti kwa nguvu zote, na ile shari kwake yeye ndo kheri ndo anaipalilia na kuilinda. Nasema ingizeni tu pombe kwa nguvu, si biashara tu kama biashara nyingine. Basi watu wote na walewe waharibike, azinini tu, si starehe tu miongoni mwa starehe huku, kumbe kwenye dini imedhibitiwa. Sasa yeye kaona, sasa kakaa katika mahala anasema mimi naongoza watu wa dini zote, wa mila zote, kila mmoja ana haki yake. Hii ni katika haki za binadamu bwana. Mola wake ndiye aliyemuumba binadamu, lakini binadamu huyu kamwekea mipaka. Huyu aliyekiuka mipaka, wewe unamlinda vipi huko nje alikokiuka mipaka? Kama kiongozi una haki ya kumrejesha abakie ndani ya mipaka, lakini anasema hapana, hii ni haki yake ya binadamu, mwachilie tu. Kwa hiyo analidai jambo huku limekataliwa na limeahidiwa adhabu ngumu. Kwa hiyo watu watakapokuwa na ulevi wa aina hiyo, wamelewa madaraka yao, wamelewa pesa zao, wamelewa elimu zao zinazokwenda kinyume na muongozo wa Mwenyezi Mungu, kama hawakomi mpaka wanakufa hivyo, basi matokeo yao hayatakuwa mazuri. Kwa huyu ambaye ndo sababu ya kushuka kwa hizi aya, Allah amesema hivi, ahadi aliyompa, la in lam yantahi, kama hatokoma na sera zake hizi, maamuzi yake haya anayochukua, la nasfa'an bin nasiya, tutamnyakua kwa kutumia nywele zake za utosini. Fa idha nshaqat as-samau, kwenye suratu Rahman Mwenyezi Mungu amesema fa idha nshaqat as-samau fakanat wardatan kadihani fabiayi alai rabbikuma tukadhibani, mbingu zitakapokuja kupasuka pasuka zikawa rangi ya waridi kama shaba nyekundu, nyinyi neema ipi katika neema za Mola wenu mnayoikadhibisha kuwa sio yake, mmeitenda wenyewe ipi? Fayaumaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, siku hiyo ikifika hajiulizwa makosa yake mwanadamu yoyote wala jini yoyote. Yani hapatakuwa na wafanyakazi wanaopita kuwasajili watu, kuwahoji masuala kwamba wewe kwani ulitenda nini, unakosa gani mpaka ukawa na hali ngumu, ulifanya nini duniani? Haulizwi mtu yoyote kuhusu makosa yake wala jini yoyote kuhusu makosa yake. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watu wote wenye makosa au viumbe wote wenye makosa katika hawa viumbe wawili watahiniwa, watakuwa wana alama zao maalum. Kwa alama hizo yatajulikanwa makosa yao. Huyu mzinifu, huyu alikuwa anakula rushwa, huyu mla riba, huyu msema uongo, huyu alikuwa ni mtawala dhalim, huyu hivi. Kila mmoja ana alama yake. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, mwenye makosa siku hiyo atajulikanwa kwa alama yake. Watu wote wenye makosa watajulikanwa kwa alama zao. Fayukhadhu, watachukuliwa binawasi, kwa kutumia nywele zao za utosini, wal aqdam, na nyayo zao mbili. Anakamatwa utosini na nyayo zake mbili upande mmoja, halafu kwa mtindo huo ndo anarembewa motoni. Sasa hapa Allah, ingawaje inahusishwa aya kushuka kuhusiana na mtu mmoja, lakini kumbe aya nyingine imesema hii ni action watakayofanyiwa watu tu wenye tabia kama hizo wote. Atachukuliwa kwa kutumia nywele zake za utosi kutokana na makosa yake alofanya duniani. Kaishi vizuri mwenyewe akaona ndo kapata, lakini alikuwa anaishi kimakosa. Kwa hiyo makosa aliyoyafanya kwenye maisha yake ya kwanza ndiyo yatakayopelekea apewe adhabu hiyo siku ya hisabu na malipo. Lanasfa'an bin nasiya, ai maana yake fayukhadhu, atachukuliwa bin nawasi, au watachukuliwa watu aina hiyo bin nawasi, kwa kutumia nywele zao za utosini. Anashikwa utosini, wal aqdami, na nyayo zake mbili.
Kwa hiyo kama hatakoma, la in lam yantahi, kama hatakoma, liyartada hadha alfajir, na azinduke na awache mara moja muovu wa aina hii, aache kufanya makosa haya. Mfano wa huyo Abu Jahali, an ghayyihi wa dalalihi, aepukane na aache mara moja upotovu wake na jeuri yake. Maana kazidi jeuri na anafanya mambo ya kupalilia muongozo batili, anaukandamiza muongozo wa haki uliotoka kwa Muumbaji. Fa wallahi, naapa kwa jina la Allah, la in lam yantahi, kama hatakoma, an adha rasuli, kutokana na kitendo chake cha kumuudhi mtume. Kwa hiyo kwa wale wengine wanaowafanyia wasiokuwa mitume kama watu wa mahandaki, ashabul ukhdud, wamewafanyia dhulma watu sio mitume, watu tu wa kawaida waliokuwa wanaithamini dini yao, lakini Mwenyezi Mungu nao pia akawaahidi adhabu kwa kusema kutila ashabul ukhdud. Mbele inshallah tutafika, tutasoma habari hiyo. Wamelaaniwa watu waliochimba mahandaki. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhudu, na yote walioyafanya kuwafanyia waumini kwa sababu ya dini yao tu wakawafanyia adhabu ile, wameonekanwa. Shuhudun, wameonekanwa. Kwa hiyo Abu Jahali kamfanyia Muhammad, ndio mtu wake wa karibu, na mwingine aliyokuwa Abu Jahali wa zama hizi atamfanyia anayemfuata Muhammad, kwamba lengo alichokuja nacho Muhammad ndicho kilichokataliwa. Kwa hiyo kama hakukoma muovu wa aina hii na vitendo vya namna hii, la illam yantahi, kama hatakoma an adha rasuli, kumuudhi mtume au kwa wengineo kuwaudhi waumini wanaomfuata mtume, wayakifu, na kama hakujizuilia ama huwa alaihi, kwenye mambo yake haya aliyonayo, tabia hii anayoiendesha, min alkufri wadhalali, ya kumkufuru Mungu na kuupalilia muongozo batili. Upotofu ndio anaufanyia kazi, anautumia upotofu wake kuupinga na kuudhibiti uongofu. Kama hatokoma na tabia hii ya kumuudhi mtume na kuwa yeye anapalilia ukafiri na kudhibiti haki, lanasfa'an bin nasiya, tutamnyakua kwa nywele zake za utosini. Lanasfa'an bin nasiya, tutamnyakua kwa kutumia nywele zake za utosini. Ai lanakhudhannahu, tutamchukua mtu huyu muovu wa aina hii, binasiyatihi, kwa kutumia utosi wake. Anakamatwa ule utosi, ndiyo ananyanyuliwa. Yani muqdimu au muqdamu sha'ri rasi, ni nywele zake za mbele za kichwani, anakamatwa hapa utosini kwa nywele zake. Falanujirannahu ila nari, na tutamburura katika hali hiyo ya kuwa kakamatwa utosini mpaka tumtie motoni. Bianfin wa shiddatin, kwa kutumia nguvu bila ya ridhaa wala hiari yake, atakwenda akitaka asitaki. Wanukudhifuhu fiha, na hatimaye tutamrembea huko motoni. Anakamatwa kwa utosi, anaburuzwa, akipenda asipende atakwenda, na mwisho atatiwa motoni kwa kutumia nywele zake za utosi, ambao ndo adhabu ya watu wote waovu wenye maovu kama haya yanayokuwa yamefungamana na jeuri, dhuluma na ukandamizaji wa watu wa haki. Watapelekwa motoni kwa kutumia nywele zao za utosini. Na huyu asipokoma na maudhi yake, hiyo ndiyo hatua iliyomkabili, atachukuliwa kwa kutumia nywele zake za utosini. Nasiyatin, yani lanasfan bin nasiyatin, bin nasiyati, nasiyatin kadhibatin, utosi muongo. Lanasfan bin nasia, tutamchukua kwa kutumia utosi wake. Sasa huo utosi ukaendelea kuwa elaborated, kufafanuliwa. Nasiyatin kadhibatin, huu utosi ni utosi muongo. Yani hapo chini kwenye utosi ndo panapokaa ubongo. Hiyo ndo chemba ino control mambo yote ya hawasi alizopewa binadamu, macho yake, masikio yake, moyo wake, mikono yake, ngozi yake na kila kitu. Vyote hivi vinakuwa organized hapo chini ya utosi. Hisia iliyohisiwa kwenye ngozi inapelekwa hapo. Hisia ya kuona kilichoonekana kwa macho inapelekwa hapo.
Hisia ya mipango tu ambayo mtu mwenyewe anaibuni na kuifikiria inayotoka moyoni inapelekwa hapo hapo, tena ndo pahanapo mawasiliano yote. Kwa hiyo utosi huu wa mtu kama huyu anayeleta maamuzi ya kijingajinga, huu ni utosi muongo. Halizaliwi lililokuwa la kweli linalokubaliana na haki, ila kila linalobuniwa na kusemwa hapo ni la uongo. Yaani mtu hapo atapalilia katiba, lakini anakidhalilisha kitabu. Hapo anasema mtu anatetea haki ya binadamu, lakini anaikandamiza haki ya Mwenyezi Mungu muumbaji. Ya binadamu inatetewa, ya muumbaji inadhalilishwa. Utosi huo ndo unafanya kazi kama hizo. Kwa hiyo utosi huu ambao umezaa shari tu na kampeni za uongo ndo zilizotoka hapa, tutauchukua huu, ndo itakuwa kikuku chake cha kumchukulia huyu mtu. Nasiatin kadhibatin, ni utosi muongo. Ai, maana yake lanakhudhannahu, tutamchukua mtu huyu dhalimu muovu, binasiyatihi, kwa kutumia nywele zake za utosi. Ai sahibu hadhihi nasia, mwenye utosi huu ambao utachukuliwa mwenye nao apelekewe motoni. Sahibu hadhihi nasiyati, mwenye utosi huu kadhibun, ni mtu muongo. Kwa hiyo ikaambiwa ni utosi muongo, kwamba mwenye utosi huu ni mtu muongo sana. Kwenye utosi wake pana kitu anakitumia vibaya, yani haki yeye ndo anasema batili, na batili yake ndo huisema kuwa ni haki. La kweli yeye atalisema ni uongo na alikatae na alikataze, na la uongo ndo analitangaza na kulisimamia ndo liwe kweli. Yani alilosema Mwenyezi Mungu lidhibitiwe, wao ndo wanaoliachia huru na wanalilinda liendelezwe. Alilolisema Mwenyezi Mungu hili ndo jema, lihimizwe, lihamasishwe, linadharauliwa wala hakuna anayelizungumzia kabisa. Kama swala na zinaa, mifano miwili. Swala ndo imeambiwa ndo inayobeba kila kitu katika amali za watu. Hakuna jitihada yoyote inayofanywa kuwahamasisha watu, kuwajulisha umuhimu wa swala. Ni swala ambalo limeachiliwa mbali. Hata shekhe mwenyewe akitoka kwenda msikitini anawaambia tu wanawe na mkewe, fungeni milango, maana wezi siku hizi tena, msije mkaacha madirisha wazi, natoka mie nakwenda zangu msikitini. Anaenda zake msikitini katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo wale waliobakia hata kama hawakusali basi si tatizo kubwa sana. Wakati wa mwenyewe Mtume kuto kusali ni kosa la jinai, na wameambiwa watu watahadhari sana na kuweka watu wasiosali majumbani mwao au mitaani mwao, kwa sababu shari inayoteremka kwa sababu ya wale inaweza ikadhuru mji mzima, wanaosali na wasiosali. Kwa hiyo lile halijapewa umuhimu hata kidogo. Alilolitaka Mungu lipewe umuhimu, alilosema hata lisikaribiwe, basi ndo linalokuwa linakuzwa kila pahala. Vijana, basi anzeni na nyinyi, fanyeni hapa maskani, fanyeni kempu hapa, fanyeni hivi, alafu tena wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu. Hayo ndo yanakuwa yanaimarishwa, na ukenda wewe kugomba, wewe ndo utaikuwa mkosa na utawekwa ndani. Kwa hiyo wenye tosi kama hizi wanakuwa ni watu waongo. Kwa hiyo ule utosi mwenyewe hauna kheri, ni utosi muongo. Sahibu hadhihi nasiyati kadhibun, mtu anayeutosi unao mawazo na miongozo kama hii, huyu ni mtu muongo. Kwa hiyo atashikwa hapo pahala ambapo palikuwa panazaa uongo tu na maamuzi yasiyokubaliana na ukweli. Atachukuliwa kwa kutumia nywele zake za utosi. Fajirun, tena ni muovu mtu huyu. Pamoja na kwamba muongo ni mtu muovu, anaishi kimakosa. Yaliyotakiwa yeye ndo anayakataa na yaliyokataliwa yeye ndo anayoyaimarisha. Halafu kathiru dhunubi wal ijrami, ni mtu mwenye kukithirisha madhambi na kufanya mambo yaliyokuwa si haki, yenye kwenda kinyume na utaratibu, mambo ya makosa. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili, wa wasfuha bilkadhibi, kusifiwa kwake utosi huu kuwa ni muongo, alkhati'ati majazu. Wa wasfuha bilkadhibi walkhatia, kusifiwa huu utosi kwa sifa mbili, nasiyatin kadhibatin khatia. Huu utosi huu una sifa mbili umesifiwa, nasiyatin kadhibatin khatiatin, ni utosi muongo wenye makosa. Kadhibatin muongo, nasiyatun kadhiba, utosi muongo.
Khati'atin, yani nasiyatun khatia, ni utosi wenye makosa. Sasa utosi huu kusifiwa na hizo sifa mbili mbaya, hatuziiti sifa, maana sifa huwa kwenye mambo mazuri, ni ila hizi mbili. Kwa hiyo kusifiwa kwa ila hizi mbili ya kuwa ni uongo na ukoseaji, majazu ni majazi. Maana utosi wenyewe, utosi hausemi uongo, wala utosi sio wenye kufanya makosa, lakini kilugha ndio imekuja ni utosi muongo wenye kufanya makosa, kwa sababu hapo pametumika kitu kilugha kinaitwa majazi. Walkadhibu khati, walkadhibu, na ule uongo wenyewe peke yake vile ulivyo, khatiun, mwenye kuwa nao anakuwa ni mkosa. Alkadhibu, mtu muongo, alkhatiu ni mkoseaji, kwa sababu kusema uongo ni kosa. Sasa kwa nini ikafanywa tofauti khatiatin kadhibatin au kadhibatin khatiatin, muongo na mwenye makosa, na ilhali ule uongo wenyewe ni kosa, nature ya uongo ni kosa. Hii ni majazi fil haqiqati sahibiha, ya kukusudiwa uhakika wa yule mwenyewe mwenye utosi. Huyu bwana mzima ni muongo, kama kusema tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abi Lahabi na kaangamia mwenyewe. Mikono miwili tu ikiangamia, ina maana mwenyewe atasevu, atasalimika, itakatwa mikono yake itiwe motoni, mwenyewe abakie. La, ni kwamba mwenye mikono hii anaingia motoni, na ndio maana ikaambiwa imeangamia kuanzia mikono na mwenyewe mzima kwa ujumla. Kwa hiyo huu utosi ndo pahala ambapo panatumiwa watu wakakaa wakachemsha bongo, wakafikiri, wakaweka vikao vya siri, wakaja na resolutions, maazimio. Wanatumia kitu mali walichoumbiwa kilichowafanya wawe watukufu kulingana na viumbe wengine, lakini wanakitumia vibaya. Kwa hiyo wanakitumia kimakosa na wanakitumia kwa njia ya kinyume, ni uongo wanaouzua. Sasa utosi huu ambao mwenyewe muongo, mwenyewe mkoseaji, na ikiwa ule uongo wenyewe ni kosa, nini habari yake? Walkhati'u.